Ibilisi anasema walakinna Allaha ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakuwa ametukuka, kad ghafara lihadhihi al-umma fi hadha al-yawm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusamehe umma huu katika siku hii ya leo, yani siku hii ya leo, siku ya Idi. Kitendo hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuusamehe umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitendo ambacho kimempelekea Ibilisi kutoa ukelele mkubwa na kulia sauti ya juu mpaka wafuasi wake wakaweza kukusanyika mbele yake na kumuuliza, nini au nani kakughadhibisha? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pointi yangu ni nini? Kashaona kwamba tulishasamehewa, tumesamehewa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mola wetu. Hajui pa kuanzia ni wapi. Ile siku ambayo kwamba alifungwa akawekwa jela, alishaacha watu wameharibikiwa, alishawateka watu na kuwaingiza katika mfumo wake. Lakini baada ya kuachiwa jela, ashawaona watu wako katika namna nyingine kabisa, watu wamesafika, watu wamesamehewa, watu wako wacha Mungu, watu wamejawa na huruma, watu wamejawa na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini afanye Ibilisi? Ibilisi anatoa maagizo kuwapa wafuasi wake, anawaambia basi jilazimisheni nyinyi kuwashughulisha hao, jilazimisheni kuwashughulisha hao, huo umma. Kuwashughulisha na nini? Biladhatin, kwa vitu vyenye ladha. Ibilisi bwana mkubwa, bosi, anatoa maagizo kuwapa wafuasi wake ili waweze kutushughulisha sisi kwa vitu vya ladha kwa siku hii ya leo. Na ndio maana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu alishaacha kunywa, alishaacha uzinifu, alishaacha kamari, alishaacha kuiba, alishaacha kila kitu. Anasema huu ndio mwezi wa haki. Ibilisi anatoa maagizo kwamba watu washughulishwe kutokana na vitu vya ladha, vinywaji, vitu vya ladha vya aina mbalimbali. Na ndio maana leo watu utaona mtu analewa mpaka anashindwa kutembea, na ukishamwangalia utakuta anaitwa Hassan na majina mengine mazuri. Na vile vile ukipeleleza utakuta mtu huyu alishafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Kashashughulishwa na vitu vyenye ladha kwa maagizo ya bwana mkubwa Ibilisi kuwaagiza wafuasi wake wafanye hiyo kazi kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Tunapeana tahadhari mwa bwana, hii ni tahadhari tunapewa. Maagizo haya yanatoka kwa Ibilisi mkubwa, msimamizi wao, kwa wafuasi wake, ili waweze kutushughulisha sisi na amali zetu ziweze kuharibika, na yeye apate kundi lake awe nalo pamoja katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Lakini pia anawaambia washughulishe na mambo ya matamanio. Leo tutaona magrosari yatafunguliwa sana, mengine yanazinduliwa leo, mengine pengine jana yashazinduliwa. Wanawake watajiweka ule muweko wa kutakiwa, wa kutamaniwa, na wewe ushakaa mwezi mzima, na ndio kwanza labda jana au leo baada ya kufunguliwa message zishaanza kuingia katika simu yako, mbona sikukuu sijapata? Wakati huo tayari ushamtariki, ushamuhamisha, bwana nenda kwenu. Kashafunguliwa Ibilisi na message ushaipata, sikukuu mbona sijaiona? Nasherehekea vipi sikukuu? Kesho tunakutana wapi? Kesho tunaenda kusherehekea wapi? Hivi unafikiria mtu ambaye umeachana naye muda mwezi mzima, halafu ukapeana naye maagano kwamba leo mkutane sehemu fulani msherehekee sikukuu, unafikiria kitakachozaliwa kitu gani? Kile kile ambacho kakiagiza bwana mkubwa Ibilisi kuwaagiza wafuasi wake.
Na kama kitatokea hicho, tayari ushaharibiwa matendo yako ya siku 30 mzima, tayari ushajikuta uko katika kundi lake la Ibilisi. Ndugu yangu, mimi na wewe tuchukue tahadhari hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atujalie tuwe na misimamo iliyokuwa madhubuti kwa ajili ya kutekeleza majambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuagiza na kuachana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukataza. Allahumma ja'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailina wa qawluhu alhaqqul mubin. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu wapendwa, kwa mara nyingine tena ninakuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyozungumza katika hotuba yetu ya mwanzo, tunazidi kusisitizana katika hotuba yetu ya pili. Ndugu yangu, leo ni siku ya Idi. Nizungumze mambo machache ambayo kwamba yanapendeza sana leo kufanya, kila mmoja ayafanye. Jambo la kwanza, leo tunatakiwa tujitahidi sana kutoa sadaka. Tujitahidi sana kutoa sadaka. Ni jambo muhimu sana. Usikubali kutwa mzima hujatoa sadaka. Usikubali. Kwa siku hii ya leo sadaka ina faida kubwa sana. Tujitahidi sana kutoa sadaka. Lakini pia wa a'malul khair, na kufanya matendo yaliokuwa ya kheri. Ramadhani imeisha, sio kana kwamba tena usionekane msikitini, la. Wa a'malul khairi, tukithirishe kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Tumtaji sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye sana ibada na kufanya wema katika swala na zaka, ambayo kwamba ishazungumzwa sana hapa, masala ya zaka kwamba watu waweze kutoa. Na hii tunaelezwa kwamba mtu anaweza akatoa kuanzia mwezi 28, mwezi 27, anaweza akatoa kabla mwezi hujaandama, lakini bora mtu atoe mwezi ukishaandama. Lakini mwisho wa kutoa baada ya kuswali swala ya Idi. Na ndio maana Mtume swalla salam akasema kwamba mtu ambaye atakayetoa kabla ya swala ya Idi fahiya maqbulatun, basi hiyo ni yenye kukubaliwa. Na yule ambaye atakayetoa baada ya swala ya Idi fahiya sadaqa min sadaqa, hiyo ni sadaka kama sadaka zingine. Kwa hivyo mambo haya kwa siku hii ya leo yanatakiwa sana tuyafanye. Lakini jambo jingine, wa tasbih, na kuleta tasbihi sana. Unatakiwa ulete tasbihi sana. Ukishafanya habari zako, umepata chakula cha mchana, umepata muda kuja kuswali, lete tasbihi kwa kiasi kile ambacho utakachojaliwa kukaa ukawa na mdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo. Watahalil, na kuleta tahalili, La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa nini haya mambo yamependekezwa yafanywe kwa wingi leo? Kwa sababu fa innahu, kwa hakika siku hii ya leo, yaghfiru Allah Ta'ala, anasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku hii. Anasamehe nini? Dhunubakum, madhambi yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yenu ndani ya siku hii. Tuko wapi sisi tusije kupupia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe dhambi yetu, madhambi yetu ndani ya siku hii, kwa nini sisi tusijipendekeze mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya haya ili tuweze kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini sio hivyo tu, sio hivyo tu, wayastajibu duaakum, ndani ya siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijibu dua zenu. Tuko wapi na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo yanayotutatiza ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie. Na sio hivyo tu, wayandhuru birahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatizama waja wake kwa siku hii ya leo kwa jicho la rehma. Itakuwa ni ajabu kwamba wewe watizamwa na Mungu kwa jicho la rehma, alafu wewe enda kunywa, waenda kulewa, wafanya uzinifu, unaenda kuiba, unaenda kufanyaje? Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakupitia vipi? Itakuwa ni ajabu. Ndugu yangu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, haya mambo tunatakiwa tuyapupie sana kwa siku hii ya leo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe, anawasamehe waja wake makosa yao siku hii ya leo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijibu dua za waja wake siku hii ya leo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatizama waja wake kwa jicho la rehma siku hii ya leo. Tuko wapi sisi na mambo haya ili tuweze kufaidika nayo, na sisi ndio wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani asiyohitaji rehma ya Mwenyezi Mungu? Nani asiyohitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu? Nani asiyohitaji kujibiwa dua zake ambazo anazoziomba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watukufu wa Kiislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe, atujalie, atupe nguvu tuweze kuyasikia haya na tuyafanyie kazi inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma arda an awwal man istahaqqa lil khilafati bitahqiq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن العفان وعلي بن أبي طالب، وارض اللهم كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وصلنا ولا تقطعنا، وزدنا ولا تنقصنا. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل صالح مبرور، وتجارة لن تبور. اللهم عافنا من كل حاسد إذا حسد، اللهم عافنا من كل ساحر إذا سحر، اللهم عافنا من كل فاسق إذا فسق. اللهم إنا نسألك من كل خير، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين ودنيا الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين ودنيا الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين ودنيا الآخرة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وغزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات Al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kullu am wa antum bi khair.